Aliyeinuliwa na Mungu mwenyewe. Mimi najua, najua, mimi najua.
Unapotembea lazima Mungu azungumze na wewe. Unapolala Mungu anazungumza na wewe. Unapokaa, yaani maisha yetu Mungu hajawahi kukaa kimya kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia.
Yaani kila wakati lazima Mungu azungumze lakini kinachokuja ni kile kutokusikia kile Mungu anazungumza
Na maisha yako. Zungumza na maisha yetu. Mnaelewa eh? Yaani ndio hapo tatizo linapoanzia na maisha yetu. Yaani the love of God is a agape love. Upendo wa Mungu ni upendo wa kiagape. Hauna mwisho. It's an endless love. Hauna kikomo. Anatupenda, anatujali, anatuwazia mema, anatamani tufike mbali. Umeelewa? Anatamani tuwe sio kawaida. Akaamua kila wakati huwa anazungumza na sisi kwa njia tofauti tofauti.
Lakini issue yetu inayosumbua ni kusikia the voice, yaani kuisikia ile sauti.
Pale ndipo shida inakoanzia kwa kanisa la Mungu aliye hai. Ikiwa mnaamini, hebu tupige kidogo evaluation, si ndio? Mara ngapi Mungu amezungumza na maisha yetu lakini hatujasikia? Yaani maisha yetu amezungumza kwa kutumia tena. Sasa hivi ametusaidia sana, kwa sababu sasa hivi tuko kizazi cha Gen Z. Gen Z Bwana asifiwe. Gen Z Bwana asifiwe. Generation Z Bwana Yesu asifiwe. Yangu binti Sayuni akasema, yaani kizazi cha Gen Z mnatusumbua kweli. Yaani nyinyi kweli Mungu awatetee kabisa na tunafurahi. Wewe Gen Z, kizazi cha yeye walikuwa na ndege. Sisi wenzetu Marekani chapu chapu tumeshaingia Marekani. Hatuna muda, hamna shida. Sasa hivi hana shida. Yaani Biblia sio mpaka uweke nini. Unakaa na kitabu chako tu uko na Biblia kila kitu. Everything iko pale. Yaani Jesus tuna faida sisi, tuna neema nyingi. Alafu tunaichezea hiyo neema. Hii acheni. Sasa shida yetu ni kusikia.
Cha kwanza Ibrahim alisikia,
Cha pili akafanyaje? Cha tatu akasemaje? Akafanyaje akalizi? Akafanya. Si ndio?
inaona alitenda. Baada ya kusikia
Akatenda kile Mungu alichomwambia. Alafu cha tatu, hatuna Biblia. Hamna hata vishikwambi. Au kwa ruhusu moja mnakuja na kompyuta zile za darasani. Wangapi kompyuta zao za darasani zina Biblia? Yesu wangu wewe. Hey. Jamani. Nenda kainstall Biblia kwenye kompyuta. Ukiwa unasoma pale lecture aliyokusumbua vya kutosha, unafungua na Biblia. Usijisumbue kwa neno lolote. Biblia inakufariji mara moja moja. Sasa wewe kuna wakati una Biblia shida au una Biblia? Yaani kuna wakati kusoma neno la Mungu unasikia raha, unafarijika. Mkainstall watakatifu wa Bwana. Mimi kompyuta yangu, PC yangu ina Biblia si fashion ngapi za kutosha. It's not kwamba ni pasta, hata kuanzia mwanzo nasoma chuoni. Ni kwa hivyo. Haya, cha tatu amesema ni nini? Akafanyaje?
akafanya,
Cha nne? Viko kama vitano, vikumbuke kama vitano. Vya nne. Watakatifu wa Bwana, cha nne.
akatunza hukumu,
Za Mungu, si sawa? Alafu cha tano
akazishika sheria za Mungu aliye hai. Kile chochote ambacho Mungu alimwambia
akazishika. Haya, upande huu alifika 12 hadi 14.
12 inasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Isaka akapanda. Twende kule mwanzo, tulisema hivi, nikaweka imara agano langu. Tusitoke pale kwenye agano, tusawa eh? Kwenye agano tusitoke. Nikaweka imara agano lile kalibeni. Aya, twende. Isaka
Akapanda mbegu katika nchi ile.
akapanda mbegu,
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
akapata 100 kwa kimoja.
Bwana akambariki.
Ninakuombea Mungu akubariki. Mungu akubariki. Endelea.
Na mtu huyu akawa mkuu,
Na huyo mtu akawa mkuu. Na kuombea kuwa mkuu kwa jina la Yesu. Mungu akufanye kuwa mkuu.
akazidi kustawi,
Akazidi kustawi
hata akawa mkuu sana.
hata akawa mkuu sana. Mungu akupe ukuu sana kwenye biashara yako, akupe
Tumwa hao Wafilisti wakamhusudu.
Ishia hapo hapo. Twende 24 wa mwisho huo. 24.
Bwana akamtokea usiku ule ule
Bwana akamtokea usiku ule ule
akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako,
akasema, mimi. Anajitambulisha kwa jina la nani? Anajitambulisha kwa jina la nani? Sawa eh?
usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki
Usiogope. Mimi niko pamoja nawe. Na mimi nitakubariki. Anarudia maneno aliyozungumza kwa Ibrahim.
na kukuzidisha uzao wako
Na kuzidisha uzao wako
kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Jamani, kwa ajili ya nani? Rudia tena, ni kwa ajili ya nani? Ina maana baraka za Isaka zimekuja kwa sababu ya nani? Sio Isaka aliye contribute. Si sawa? Ina maana Ibrahim, kazi ya Ibrahim ndio ikaleta matokeo kwa Isaka. Tunaelewana? Tunaelewana?
Kutii kwa Ibrahim ndiko kulikofanya Isaka abarikiwe.
Umeelewa?
Kufuata maagizo ya Mungu kwa Ibrahim ndiko kufanya Isaka abarikiwe.
Sio Isaka, hapana.
Ila ni matokeo ya baba yake, nini amefanya ndivyo yeye Isaka
Anakuja kunufaika. Kwa rahisi tunasema hivi, sawa? Ile neema yote ambayo Isaka alitembea nayo hakuifanyia kazi, aliyefanyia kazi ni baba yake. Kwa msingi tunasema hivi tena, niongeze tena. Naelewa? Yaani tunafanya hivi, zile baraka zote ambazo Isaka alitembea nazo hakuzifanyia kazi, sawa? Wala hakulipa gharama. Aliyelipa gharama ni baba yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Andika kichwa cha somo cha leo: nguvu ya sadaka katika kuleta kizazi chenye neema. Nguvu ya sadaka katika kuleta kizazi chenye neema. Nataka nikufundishe kwa vitu vichache, vitu vichache sana, au tuende kuomba. Vitu vichache sana, vichache sana. Nguvu ya sadaka katika kuleta kizazi chenye neema. Andika jambo la msingi la kwanza. Sasa pale kwenye neema unaweza kuongezea vitu vingine. Unaweza kuleta kizazi cha baraka, kizazi chenye uzima, kizazi chenye mafanikio, kizazi chochote, yani chochote kile, chochote, kizazi chochote pale unaweza kuweka kizazi chochote, yani pale kuna kizazi chenye utajiri pale. Nguvu ya sadaka katika kuleta kizazi chenye utajiri, nguvu ya sadaka katika kuleta kizazi chenye uweza, nguvu ya sadaka katika kuleta chochote kile ambacho unatamani unakisikia moyo wako ukiandika ni pale kile. Hata ukiviweka vyote wewe viweke. Umeshamaliza kuandika hapo? Ndio. Nataka nikufundishe kitu fulani. Unaweza kuandika, mimi ndiye ninayeamua. Nimeweka mimi, nisitumie wewe. Maana nikitumia wewe, wengine ukitumia wewe na wenyewe wanaandika wewe. Yaani ndivyo ilivyo. Ukiandika kichwa cha somo, ukiandika kichwa cha somo kinachokuhusu wewe, mimi naye naandika hivyo baada ya kudirect kwake. Sasa nikisema wewe na unaandika wewe. Sema mimi, andika mimi, tunaenda taratibu. Mimi ndiye ninayeamua kizazi changu kiwe cha namna gani. Mimi ndiye ninayeamua. I'm the one who decide kizazi changu kiwe cha namna gani au kiishi maisha gani. Mimi ndiye ninayetoa maamuzi. Hakuna yoyote anayetoa maamuzi kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya kizazi chako. Hayupo wala atatokea. Wewe ndiye unayetoa maamuzi ya kizazi chako kiwe. Turudi nyuma kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo 22. Ndivyo Ibrahim alifanya maamuzi. Sawa, turudi kwenye kitabu cha Ibrahim, pale kitabu cha Mwanzo 22, Mwanzo 22, 17 hadi 18. Mwanzo 22, 17 hadi 18, pale 17 hadi 18.
Wewe ndio unayeamua kizazi chako kije kuwa cha namna gani.
Niwaambie watakatifu wa Bwana. Sawa. Maisha Mungu aliyotupatia ametupa kuwa ni fursa ya kubadilisha matokeo kwa kizazi chetu. Unaweza kuandika.
Maisha Mungu aliyotupatia ametupatia kuwa ni fursa, an opportunity to change the result of our generation. Ametupatia kuwa ni fursa ya kubadilisha matokeo ya kizazi chetu baadaye.
Hapo tunaenda. Sawa. Niende mbali zaidi. Niseme hivi.
Kama baba yako aliishi maisha fulani, alafu yale maisha akawa na utumwa ndani yake, wewe unayo fursa ya kubadilisha watoto wako watakapozaliwa wasiakute yale maisha.
Tumeanza kuelewana? Tumeanza kuelewana? Sawa. Nitolee mfano kidogo tu. Sawa.
Kama baba yangu alikuwa masikini wa kutosha, amefariki amejenga hata nyumba, amefariki hana hata chochote, mimi ninayo fursa ya kubadilisha matokeo yale na kuleta matokeo mengine, ili kizazi changu kitakapozaliwa kisikute yale maisha ambayo baba yangu aliacha mimi niliyakuta.
Jamani amina. Jamani amina. Haleluya.
Yaani kama baba yako leo anahangaika kwa habari ya biashara, anahangaika kwa habari ya kazi, anahangaika kwa ajili ya kitu chochote, leo tutaenda kumwambia Mungu yale maisha ambayo wewe umekuta kwa baba yako, watoto wako wasikukute na yale maisha.
Nazungumza kwa habari ya nguvu ya sadaka inaweza kuleta neema katika kizazi. Nazungumza baada ya kizazi hata kizazi. Leo tutashughulika na generation. It's not only us. Sio peke yetu sisi. Generation to generation. Kizazi hata kizazi. Jamani amina. Jamani amina.
Kuna mambo ambayo familia zetu zimepitia, kuna mambo ambayo
Nikatoa mfano mdogo tu. Nikasema hapa tulipo, naamini hapa tulipo sawa. Kuna mtu hapa anahangaika. Alipokea bomu, lile bomu. Wiki mbili, bomu. Wiki mbili. Bomu lote limeisha. Baada ya hapo, sikia cha ajabu ndio hichi sasa. Na maana tunapata habari mbele, tutaomba kwa hasira sana. Baada ya hapo, sikia kilichotokea. Baada ya wiki mbili, anampigia babake simu. Hela zimeisha. Babake anachomjibu, sina fedha. Unaelewa hicho maisha? Unaelewa hayo maisha? Sawa. Hapa ninapoongea
kuna wazazi wengine wanaumwa wa kutosha,
hawaelewi. Nakumbuka kuna rafiki mmoja alinipigia simu akaniambia anatakiwa kufanyiwa operation. Alafu hiyo operation inagharimu pesa. Alafu hana pesa. Yaani kuna wazazi wao humu mtu anapoongea wanaume, lakini hata fedha za hospitalini wanashindwa. Anawaambia nakufa mwanangu nikiwa nyumbani. Unaelewa hayo maisha eh? Mmeanza kunielewa hayo maisha? Nawaambia ni ukweli, kuna wengine hapa. Sawa. Mimi nikatoa mfano tu mdogo. Kuna wengine wanakuja chuoni, sawa? Anaendesha gari. Yaani anakuja chuoni na private car. Alafu sisi kwanza tunaungaunga. Gari la kwanza kutoka kijijini Chinyanguku ndani ndani huko. Hiyo gari la kwanza hiyo. Alafu hiyo gari kwanza advertising ukaenda kama Dodoma nilikutana gari moja. Yaani ile gari linapakia wanyama humo ndani. Yaani kuna wanyama ndani ya gari, humo kuna binadamu, humo kuna miti, humo kuna mbao, humo kuna dagaa. Yaani mule ndani sio hewa, ni mlipuko wa hewa. Maana imezidi hewa iliyokuwa chafu, ni mlipuko wa hewa humo ndani. Yaani kila kitu mpaka Pastor Jeff akaniambia, ndio mara ya kwanza kuzaliwa naona gari limebeba hadi miti humo ndani, afu na raia humo humo. Kuna gari moja tu, huo umeshaitwa gari moja tu linaenda, likiondoka limeondoka. Yaani ukifika ukichelewa mnatafuta gesi. Asubuhi nikamwambia jambo moja, nilienda siku moja Usukumani, gesti kwanza, yaani gesti yenyewe iliyofika, gesti yenyewe mlango hamna, hiyo ndo gesti. Wameweka pazia pale na kitabu na nini, kanga sijui tena nzuri, shuka za Kimasai Masai, ndio hiyo gesti. Afu akamwambia gesti zetu ni nzuri za kutosha. Huko na watu tumetokea.
Yaani sasa niongee sasa, yaani umetoka kule kwanza advertise umepanda gari ya namna hii,
Alafu umeshuka advertise kwanza, yaani moja inakuja na huyu unaungaunga.
Yaani kuja chuo umempigia shangazi, naenda chuo, mama mdogo nikumbuke, bibi usisahau, mjomba unajua wewe ndio hivyo hivyo. Yaani umeunga, alafu ukafika gari alafu cha ajabu zaidi ukafika nchi inayoitwa Mzumbe. Advertise kwanza, dongo jekundu linakupokea, karibu mwanangu. Alafu unaingia tu lecture ya kwanza, anakwambia nasikia harufu ya supplement. Wote mnaingia supplementary. Hiyo then hiyo lecture ya kwanza. Alafu watoto wako waje kuishi tena maisha ya namna hiyo. Unaelewa?
Yaani kizazi changu kikutane na hasa ambazo nimezikuta hizo. Yaani kuna hasa umezipitia, kuna hasa unahangaika, alafu kuna mwingine
Hapo hapo. Kuna mwingine mwenzako kwanza anakuja na gari imewashwa AC. Yaani gari imewashwa AC. Akija pale mbele, nilikuwa nimesoma na mdada mmoja alinipa wivu yule mdada. Yaani yeye mnampigia simu ni muda lecturer ni saa 1 kamili. Kwanza yuko nyumbani mpaka saa 12 mpaka na dakika kama 50 hivi. Alafu saa 1 kamili namuona tu anaingia na gari yake, alikuwa na gari moja hivi. Ilikuwa nyeusi hivi. Ni kama aina ya Vanguard. Anaingia huyo sasa akutaka kaingia baba. Nikasema okay. Mimi alisema nimehangaika ila kizazi changu kitahangaika. Ninakuombea hiyo hasira,
nguvu ya sadaka katika kuleta kizazi chenye neema. Kilichomfanya Isaka kutajirika, Isaka kuwa na neema, Isaka kubarikiwa, sio nguvu yake mwenyewe, wala sio yeye hajafanya kazi. Ni vile Mungu alizungumza na Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu mwanangu, sikia, nataka kutengeneza kizazi chenye neema kupitia wewe, nataka kutengeneza kizazi cha baraka kupitia wewe, nataka kutengeneza kizazi ambacho hakitahangaika. Nataka kwa hakika sasa, ikiwa nenda kajitoe mwanao pekee. Ibrahimu hakukataa, akaenda akamtoa Isaka. Ndipo Mungu akashuka akamwambia, ingia katika kukubariki nitakubariki, katika kuongeza nitakuongeza, na uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Sikia nikwambie, mimi na wewe ndio tunayeamua watoto wetu waishije. Mimi na wewe ndio tunaamua kizazi chetu kishije. Kizazi kitakachokuja kiwe ombaomba au kisiwe ombaomba, kiwe na fedha au kisiwe na fedha, ni mimi na wewe. Hakuna yeyote anayechagua, ni mimi na wewe ndio tunayechagua. Watoto wetu wakija kusoma Mzumbe, waje kwa miguu au waendeshe gari, ni mimi na wewe ndio tunachagua. Watoto wetu wasome shule za milioni 5, milioni 40 au 100,000, ni mimi na wewe ndio tunayechagua matokeo ya kizazi kinachokuja. Ninakuombea katika ibada hii, usitoke bila kuchagua, usitoke bila kuamua kutengeneza kizazi chako, kutengeneza kizazi chako. Ni kweli kizazi umehangaika, ni kweli baba yako anahangaika, wengine wazazi wao wamepanga, wengine wazazi wao ni wakulima, analima mpaka asubuhi inatokea, lakini mimi sitapitia hizo levo. Ninakuombea katika jina la Yesu, hiyo neema ya kutengeneza kizazi chako ikujilie kwenye ibada hii. Hiyo neema ya kutengeneza kizazi chako, unapozaliwa kizazi chako kinakupa maisha milele, kinakupa baraka. Wewe ndio kutengeneza. Usikubali yale uliyoyaishia kizazi chako kije kuisha. Usikubali watoto wako waje kuhangaika. Sema amina, mtoto wa Bwana aliye hai.
Sitakubali, sikubali. Kama mimi nilikuwa ombaomba, kizazi changu hakitaombaomba. Sikubali. Kama mimi nilipanga, kizazi changu hakitapanga. Sikubali. Yaani kama mimi nimehangaika, hata mimi nihangaika, mambo ya shule nahangaika, nikubali. Kama mimi nimesoma kidumu na mfagio, watoto wangu watasoma hata milioni 800, itasoma tu waende. Sikubali katika jina la Yesu. Ninakuambukiza huo moyo. Wewe ndio unayedecide kizazi chako kije kiwe cha namna gani. Wewe ndio unayeamua. Wewe ndio unayeamua kizazi chako kiwe malaya au kiwe cha Mungu. Ndio nini anasema Yoshua 24, bila shaka 24:15. Anasema sikia,
chagueni leo ni nani mtakayemtumikia.
Ila mimi hadi nyumba
yangu. Anasema mimi na kizazi changu
tutamtumikia Mungu. My generation, my generation. Wewe ndio unayeamua kizazi chako kiweje. Wewe ndio unayeamua. Kijana wa kiume unaamua mtoto wako atakapokuja aje aone maisha.
Namna hiyo. Wewe ndio unaamua, sio mwingine. You are the one who deciding. Amua leo katika jina la Yesu. Amua leo katika jina la Yesu. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Namna unavyomtolea Mungu leo au kiwango chako cha kumtolea Mungu leo ndio kitaamua kizazi chako kiweje. Nazungumzia tena.
Kiwango chako cha kumtolea Mungu leo
kitaamua kizazi chako kiweje. Kiwango chako cha kumtolea Mungu leo, namna unavyomtolea Mungu leo kitaamua kizazi chako kiweje. Namna unavyomtolea Mungu leo kitaamua kizazi chako kiweje. Nishamaliza kuandika. Biblia inasema hivi, maana imeandikwa, kila
apandacho mtu
ndicho atakachofanya. Mimi nimewaambia hivi, nawaambieni ukweli. Sawa. Baraka za vizazi vyetu viko kwenye mikono yetu.
Yaani neema na maisha ya vizazi vyetu
viko kwenye mikono yetu.
Sisi ndio tunayeamua chochote ambacho unakitoa mbele za Mungu. Kiwango cha utoaji wako ndivyo kitawakilisha kiwango cha neema utakayoikuta
watoto wako. Haleluya. Yaani kiwango chako unachokiinvest mbele ya Mungu. Mnaelewa Ibrahim? Ibrahim alikuwa na mtoto mmoja peke yake. Umeelewa? Tena huyo wa ahadi. Alafu akamtoa. Au tusome pia na kitabu kile cha nani? Cha Yohana 3:16, unielewe vizuri. 3:16. 3:16. 3:16. 3:16. Nani aliyefika pale sasa kusoma?
Nasoma. Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Anasemaje?
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Akatoa mwanawe pekee, bali Sikia nikwambie kitu kimoja, nikufundishe hapa kitu. Ili Mungu akomboe, tuseme hivi, tuongee kwa hivi. Biblia inasema hivi, alikuwa masikini ili sisi tuwe nini? Matajiri, si sawa? Hiyo ni Biblia. Sasa ili Mungu
ahitaji neema irudi tena katika ulimwengu,
ilimgharimu Mungu amtoe mwanae wa pekee, ile sadaka ambayo hamna sadaka yoyote. Inasema hivi, walichinja kondoo mwanzoni huko, walichinja ng'ombe huko mwanzoni, lakini Yesu damu yake
ni zaidi ya vitu vyote, ikagharimu atoke mwenyewe. Ina maana sadaka iliyokuwa sio kikawaida, akabeba huzuni. Tunapoona neema ya dunia, ina maana Mungu alikubali kutoa.
Jamani, amina. Viwango vyako vitadecide watoto wako waje waishije, watakatifu wa Bwana. Wewe ndio unaamua watoto wako waje waishije. Ni wewe, sio mtu wewe. Ni wewe mtakatifu wa Bwana. Wewe ndio unayeamua. Yaani wewe kama unakubali maisha watoto waanze kuteseka, ni wewe. Kama ukubali, ni wewe ndio unayeamua viwango vyako wa kutoa. Mimi nimemwomba Mungu anisaidie vizazi vyangu visije kuishi haya maisha. Mimi nawaambia, nimemwomba Mungu anisaidie vizazi vyangu visije kuishi haya maisha. Mimi nakumbuka siku moja, nakumbuka kabisa siku moja wakati baba yangu amefariki dunia nikiwa form 6. Nilikosa kama shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Na ilikuwa kidogo nzuri. 50,000, ilikuwa 60,000. Ilikuwa ni 60,000. Nilikuwa natakiwa nitoke Kagera kurudi Morogoro. Nikaikosa hiyo hela. Ikanigharimu kwenda Mwanza kwa rafiki yangu. Mnaelewa haya maisha? Na hapa mia pia mpo passport size hapa. Yaani mnakosa maisha fulani mnaamua ku damage, angalau kupunguza cost, mnasubiri subiri. Siku na wale ngoja nasubiria subiria muujiza ni utokee, yaani muujiza utokee. Kuna watu nasubiria yaani muujiza utokee. Sasa wewe taka kizazi chako nacho kijisubirie muujiza. Wajukuu wako tena wajisubirie muujiza. Vitukuu na vijisubirie. You are the one who can change your life. Wewe ndio wa kubadilisha matokeo. Jamani, tuko pamoja? Hivi mmenielewa? Tunaendelea sasa. Nikupe vitu kadhaa. Hiyo kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nikipo kwenye Galatia. Galatia 6:7-8. Nataka nikupe. Na yetu imeshaenda. Aha, sadaka imebeba nini katika kizazi? Hapa sasa hivi nafikiri tutajifunza kitu kimoja. Sadaka imebeba nini?
Imebeba nini katika kizazi? Kitu kimoja tu inatosha. Sadaka imebeba nini katika kizazi? Sadaka imebeba uzima katika kizazi. Kitu kimoja tu inatosha. Baada ya kutembelea vile vingine. Kitu kimoja, sadaka imebeba uzima katika kizazi. Tutakaa hapa, sadaka imebeba uzima katika kizazi. Sadaka imebeba uzima. Nisaidie Yohana 1:4. Tusome Yohana 1:4. Yohana 1:4. Yohana 1:4. Tusome hapo. Afu nikufundishe utukufu wako.
Yohana sura ya 1 mstari wa 4 inasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani yake kulikuwa na uzima.
nao ule uzima ulikuwa na nuru ya watu.
Nayo uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru inaangaza. Ishie tu hapo hapo sasa. Ndani yake kulikuwa na uzima, ilikuwa na sadaka. Sadaka imebeba uzima katika kizazi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Kuna vitu ambavyo, nende taratibu. Kuna vitu ambavyo baba yako na mama yako, yani kizazi generation kabla yako wewe kilipitia. Niongee kitu kimoja, sawa? Mfano niongee, tole kifano kimoja. Mfano kuna familia mpaka sasa hivi ninavyoongea, sawa? Ninavyoongea hivi sasa hivi, yani baba yake hajajenga hata nyumba sasa hivi ninavyoongea. Au tuongee kitu kichache tu, tunapoongea mpaka sasa hivi kuna shida ya umaskini imetawala kwenye ile familia. Sasa nini sadaka itafanya katika familia? Ukitoa sadaka kwa nini inafanya? Ndio hichi kinachotokea, sawa? Inapokuja kwenye maisha yako, sadaka unapotoa baada ya kuacha ule umaskini inaleta utajiri ndani yake. Ndio uzima ninaoongelea. Umeelewa? Yaani inaondoa ule umaskini alafu inaleta ule utajiri. Sawa? Kuna maisha na familia fulani ilikuwa inapitia vifungo fulani. Yaani kila wakati hiyo familia imekuwa ikipitia hayo mambo. Yaani inapitia hayo mambo. Mfano, nikawa naongea na familia fulani, nikawa naongea hivi, nataka nizungumze kwa habari ya ukombozi. Na nataka tunazungumza pale pale nguvu ya sadaka kwa habari ya kuleta neema kwenye kizazi. Sawa? Familia ilikuwa inapitia, niliongea, anasema hivi babu yake alikufa na kisukari. Alafu tena familia yake magonjwa yanayowaondoa kila wakati ni kisukari. Yaani kisukari, yaani aliyekufa kisukari. Nani kisukari? Nani kisukari? Unapokuwa na sadaka ya kwamba hii sadaka ni kwa ajili ya kizazi, ile sadaka inacholeta nguvu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, alipokuja Yesu duniani akawa uzima, maana ilikuwa ni sadaka iliyotoa kuleta uzima. Na ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ina maana yenyewe inaleta uzima. Ina maana kama kulikuwa na biashara ambayo ulikuwa umeifanya wewe ili watoto wako wakute ile biashara sio ya genge tena, ile biashara waikute kwa duka la jumla. Ina maana nguvu ya sadaka, sadaka inapotolewa inaenda kuleta ustawi na neema katika ile biashara yako. Na ndio maana unakuta kuna watu wanakwambia mwezi wa kwanza nilipoanzisha kitu, kile kitu kikasambaa, kile kitu kikamea, kile kitu kikatawala, kikaenea zaidi kwa sababu ya sadaka ambayo ameitoa. Kwa hiyo kuna vitu katika maisha yako, kuna vitu vimekufa katika familia, kuna vitu vimekufa katika familia. Inahitaji sadaka ili kurudisha uzima, inahitaji sadaka ili kurudisha uzima. Ndio hichi Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anamwambia Martha kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya 11:23, Biblia inasema akamkaribia akamwambia, mimi ndiye huo uzima na huo ufufuo, yeyote aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Yeyote yaliyotendeka kwa Isaka, uzima ulioonekana kwenye mazao kwa Isaka ni matokeo ya sadaka aliyoyatoa Ibrahim baba yake. Kwa kuna mambo ili kuyakata, kuna laini ili kuikata kwenye maisha yako, ili kuingiza uzima kwenye ile biashara, kwenye ile kazi, kwenye ile ndoa. Ninasikia Roho Mtakatifu ananijulisha jambo. Kuna wengine familia zao zimekuwa na migogoro ya ndoa. Shangazi alikuwa na migogoro ya ndoa. Nikaongea na binti mmoja akaniambia hivi, dada wa kwanza alizalia nyumbani, alipoolewa akaachika, na dada wa pili alipoolewa akaachika, na kaka yake alipoolewa akaacha. Ikawa kama mlolongo. Ili wewe kuweka mpaka, ili kuzalisha kizazi chenye neema, inahitaji wewe kulipa gharama, inahitaji upandishe viwango vyako vya sadaka ili kuingia uzima kwenye ile familia yako. Nikanagusa Roho Mtakatifu ananipeleka mbali. Ikawa nikaongea na familia moja, ikawa inaniambia
Kwa habari ya elimu, kuna wengine wanahangaika kwa elimu, sio kwa sababu wanahangaika. Sikia nikwambie, ila kuna viwango vya utoaji hujavifikia, kuna viwango vya utoaji hujavifikia. Ukifikia kwenye viwango fulani, hautahangaika kamwe kwenye maisha yako, hautahangaika kamwe. Sio wewe peke yako, na kizazi chako kitaiona ile neema. Sema amina, mtoto wa Bwana aliye hai.
Niwaambieni ukweli, kuna maisha unayapitia, wazazi wako na maisha waliyapitia, hawatakiwi watoto wako kuyapitia. Unanielewa? Yaani kuna maisha wazazi wako waliyapitia na wewe unayapitia, haitakiwi wajukuu yako kuyaona hayo maisha.
Wakifika wakutane na historia nyingine, wakifika wakutane na mtazamo mwingine. Sadaka inaleta uzima, inaleta uzima.
Si niliwapa ushuhuda mwaka jana, niliwapa ushuhuda kwa habari ya yale mazao niliyopanda. Si mnafahamu wangapi walisikia ule ushuhuda wa matikiti? Wangapi walisikia ule ushuhuda wa matikiti? Wachache walisikia. Nilisikia nilikuwa na Mr. Josh kwa neema ya Mungu. Yaani tulipanda. Sikia nikwambie, niwafundishe nguvu ya sadaka inaleta uzima. Hapa tunamalizia hapa hapa, haina shida. Na kuna vitu Mungu anavifanya. Yaani unasikia nilipanda. Nilipopanda pale mazao matikiti tulipanda ni wengi. Tulipanda wengi, yaani tulikuwa na wengi sana. Yaani wote wengine waliopanda wote hawakuvuna hata tikiti. Yaani yote alikufa. Kilichotokea ni hichi. Mimi kabla sijaanza kufanya hiyo kulima, nilienda nikaongea na baba. Nikamwambia baba, sikia, sasa nataka nianze kulima. Nikaanza pale, akaniombea, nikaacha sadaka na kila kitu. Sisi waka tunatoa, jamani tunatoa. Mimi nikamwambia watu fulani hivi, mimi nawaambia ukweli. Mimi nawaambia ukweli. Yaani huwezi kushindana na mchungaji kwenye kutoa. Huo ni uhalisia. Yaani hauwezi kushindana na mchungaji kwenye kutoa. Huo ni uhalisia. Nikawaambia kwa mfano kitu kimoja. Yaani usizani kama tunawaambia hela mkumbuke na nini. Mimi nawaambia hata Pastor Jafari hata leo ukimtumia 200,000 nakwambia kesho muulize hana hata 100. Imeenda wapi? Ana watu wa kuwasaidia wengi sana. Yaani Mungu kuna shirika wanasaidiwa na sisi. Yaani wengi. Yaani ni hivyo, yaani simu zinapigwa. Yaani mtu anakupigia ana shida na anahitaji na hela. Hivi unashindwa mtu. Yaani mimi hata ukinipa hapa sasa hivi nimekaa na milioni 60 hapa. Mimi nakwambia ukweli, nipe wiki moja haipo hata 100. Yaani haipo hata 100. Yaani sibaki hata na 100. Hiyo bora na vyote navitoa. Mpaka siku moja baba akaniambia, sasa ninaomba nikusaidie kitu kimoja. Ukiwa unatembea, tembea na hela chache, zingine ziache nyumbani. Maana ukitembea nazo zote zinaisha huko. Yaani zote zinaisha. Mimi nilikutana na bibi kizee, anamwangalia, ana umri mkubwa, nampatia hela. Namlipia kama nauli kipindi kile napanda sana ice. Sasa hivi sipendi sana kupanda ice. Napanda ice sasa hivi ndio kweli. Eti mama mtu, wewe ukutana na mchungaji wako, wewe kwenye ice na mimi nipo kwenye ice. Hivi ni fair kweli? Yaani nyie tuongee ukweli. Yaani mimi nipo kwenye ice na wewe upo kwenye ice. Pale afu imejaa mchungaji pale. Ha! Yaani Mungu atakupiga vibao wewe. Yaani papa za kutosha, yaani hakucheleweshi. Yaani yule anayekuombea maisha yako, eti ndio yuko kwenye ice. Hii itakuwa ni hatari. Mtu mmoja akaniambia, mbona mchungaji wewe mnabarikiwa sana, mnanunua magari? Nikamwambia wewe unahisi wewe unatoa kama mchungaji? Hata baba, yaani baba ji, mimi nikamshangaa mzee. Hizi si ngoja wape siri sasa. Hizi hela mnazoshangaa WWK. Unasema yaani ni changa hata milioni 7. Mimi nakwambia ukweli, milioni 7. Akishaipokea pale milioni 7 yeye pa. Asubuhi muulize hana hata 100 kuhusu hizo milioni 7. Asubuhi. Yaani yule mmemaliza ibada saa 7. Sherehe ile mchungaji tunaweka sawa zote mpaka saa 8 mmemaliza ibada pale. Pam, mmemaliza. Alafu asubuhi mumpigie, hana hela. Yaani mzee yule je, hana hela. Yaani ukiona hapo umetoa hela, kwa Pastor Philip, Mungu akubariki sana. Na mimi nakuombea Mungu akubariki. Kesho niulize. Basi vipi ile hela? Hamna hata mia. Kuna binti zangu juzi walikuja hadi nikawaambia, wakanipa hela bahasha nzuri sana, Mungu awabariki sana. Waliponipa, nikafika nyumbani kuna kesi fulani zile, simu ikalia mkaka. Nikasema sasa Roho Mtakatifu asante kwa sababu ulifanya isiaibike. Zote zikaenda.
Yeah.
Tunatoa hivyo. Huwezi, tunawafundisha maisha tunayoishi. Na ndio maana unaona kuna wakati tunafika hivi, wachungaji wanaishi, wanatoa. Utoaji unatengeneza uzima kwenye kizazi. Yaani usione hivi kunatengeneza. Sasa wewe bakia, umebakia 10,000. Hivyo 10,000, bakia na 10,000 yako hivyo. Bali yule safi utahangaika.
Maisha yako ni kutoa. Kizazi chako kisikuje kukuta maisha uliyoishi. Kizazi chako kisiishi yale maisha uliyoishi wewe. Jamani, amina watoto wa Bwana. Amina watoto wa Bwana.
Kwa kuna maisha ambayo ndani ya familia imekuwa kama mnyororo. Ukitaka kuweka line,
Au niseme kile ambacho asubuhi Roho Mtakatifu aliniambia, nikirudia tena. Kama unajua kuna jambo limehangaika sana na unataka kuweka mlaini kwa ajili ya kizazi chako, namba yangu mimi ipo kwenye magrupu karibia yote ya kanisa, na hapa baada ya ibada kuna watu pia mtaona nao. Njoo na sadaka tukuombee kwa ajili ya uzazi. This is serious issue. This is serious issue. Kama unatamani kizazi chako kisiishi yale maisha, yale maisha yale ambayo umeyaishi umeyakuta wewe. Alafu ninavyoongea hivi sio mimi nimeshampa baba nyingi, na hapa ninamsubiria, kuna kesi fulani ninamsubiria akirudi tu nikutana naye. Kuna jambo fulani ninamsubiria akifika tu nikutana naye. Kuna jambo fulani natamani Mungu alifanye.
Kama unajua kabisa hili jambo limehangaika, natamani wazazi, yaani watoto wangu wakija wasiakute haya maisha, wajukuu wangu wakija wasione haya maisha, vitukuu vyangu vikija. Nikwambie ukweli, inawezekana kuwa milionea katika jina la Yesu, inawezekana kuwa na tajiri kwa jina la Yesu, inawezekana kuwa na biashara kimataifa kwa jina la Yesu, inawezekana kuwa mtu wa special na mkuu kwa jina la Yesu. Ila inafika wakati Mungu anaangalia nini viwango vyako vya utoaji. Ni wewe unayeamua siku ya leo watoto wako waje waishije, vizazi vyako vije viishije. Wewe ndio unayeamua siku ya leo, wala hakuna mwingine anayeweza kuamua kwa ajili yako. Wewe ndio utakayeamua watoto wako wakati wakifika chuo kikuu, wewe ombaomba au sio ombaomba. Wewe ndio unayeamua kizazi chako kiwe cha namna gani. Binti yangu, wewe ndio umeamua. Kijana mwenzangu, wewe ndio umeamua. Haya ni wakati wa kuamua. Sikia nikwambie, inatosha yale maisha sisi tuliyoyaishi, inatosha yale maisha sisi tuliyoyaishi, inatosha ile fedhea tuliyoipitia, inatosha kutukana tulivyotukana, inatosha tulivyodharauliwa, inatosha. Haiwezekani mtoto anakuja kuzaliwa ananiita baba, alafu ananiona baba yake ninatukana, ananiona baba yake ninafedheshwa, ananiona baba yake ninahangaishwa. Hiyo haitatokea. Ninakuombea kwa ibada hii, kubali kuweka neema, kubali kujilipua. Kuna wakati unabakia na kitu kidogo, unamwambia Baba, hii ni fungu lako la kumi, Baba ninakupatia. Kizazi changu sitamani kije kuishi ya maisha, watoto wangu sitamani wakute ya maisha. Haiwezekani mimi nimeishi nyumba ya kupanga, watoto wangu waje kupanga. Haitawezekana, haitawezekana. Ninakuombea hiyo neema, ninakuombea hiyo neema. Kama wewe hujawahi kwenda chuo na gari private, basi watoto wako waende na private. Kama wewe hujajenga ghorofa, basi watoto wako wajenge magorofa. Kama wewe biashara yako ya kawaida, basi biashara ya watoto wako iwe kubwa. Inawezekana. Ni mimi na wewe ndio tunaibadilisha historia. Ni mimi na wewe ndio tunayeamua kizazi chetu kiweje. Ni mimi na wewe. Mungu Yesu alipoangalia dunia, akaiangalia imehangaika, akasema sasa tuamue waishi na neema. Na ndio maana leo tuna neema. Ni mimi na wewe. Unaweza kusimama kwa miguu yako, unaweza kusimama kwa miguu yako. Ni mimi na wewe ndio tunaamua, ndio tunaamua kizazi chetu kiweje, ndio tunaamua kizazi chetu kiweje. Nguvu ya sadaka katika kuinua kizazi chenye neema, nguvu ya sadaka, nguvu ya sadaka. Kuna baba mwingine familia yake ikiwa kibidia, kuna baba mwingine familia yake ikibidia. Ninaomba rafiki yangu uoneshe hata kinanda, kuna mambo yametokea kwenye familia yako, unaenda kuweka laini hapa. Natamani kuongea na watu ambao wanasema katika ibada hii, nimeona umasikini kwenye familia yangu inatosha, nimeona magonjwa kwenye familia yangu inatosha, nimeona shida kwenye familia yangu inatosha, lakini leo natamani kuweka mpaka, leo natamani kuweka mpaka, leo natamani kuweka mpaka. Yale mateso niliyoyapitia imetosha, watoto wangu wasiyapitie, wajukuu wangu wasione. Leo natamani kuweka mpaka, leo natamani kuweka mpaka. Unaweza kuanza kumuita baba, leo natamani kuweka mpaka. Natamani kuna kitu nitakurekebisha pale. Anza kukamata moto, anza kuomba, anza kuweka mipaka, anza kuweka mipaka.
Ni kweli leo mimi nahangaika nitakula nini? Ni kweli leo nahangaika nitavaa nini? Lakini watoto wangu watapitia haya. Watoto wangu watapitia haya. Watoto wangu watapitia haya. Ni kweli leo ninahangaika namna ya kusoma. Leo ninahangaika namna ya kusoma. Rehema, kizazi chenye neema. Hapa umeomba kwa habari ya kizazi, anza kuomba kwa habari ya kizazi. Anza kukiweka mbele za Baba. Kiangalia maisha unayopitia. Angalia maisha unayopitia na hizo tabu. Alafu kiinue watoto wako. Wainue watoto wako, inua. Inua biashara zako, mwambie Baba ya mwisho. Weka mpaka, weka mpaka, weka mpaka. Weka mpaka, weka mpaka, weka mpaka. Weka mpaka, weka mpaka, weka mpaka. Weka mpaka, weka mpaka. Haya ni maombi zaidi ya maombi. Haya ni zaidi ya maombi, haya ni zaidi ya maombi. Haya ni zaidi ya maombi, haya ni zaidi ya maombi. Haya ni zaidi ya maombi. Weka mpaka, weka mpaka. Kuna watu wameanza kunielewa. Kuna watu wamechoka na maisha, wameanza kunielewa. Kuna watu wamechoka na maisha, wameanza kunielewa. Kuna watu wamechoka, wamechoka, wamechoka. Mimi kizazi changu, kizazi changu. Wewe ninakutamkia generation. Kizazi changu hautaonewa. Hautaonewa. Inatosha maonezi kwangu. Inatosha mimi nivyohangaika. Yakaparada. Rapaparakoya. Yakaparada. Sauti yako isikike mbele za Baba. Sauti yako isikike mbele za Baba. Biblia, kuna vitu vimepitia kwenye familia. Kuna maisha umeyapitia kwenye familia. Ukiangalia, niko naongea na mtu mmoja. Ananiambia kwenye familia yetu hamna aliyeolewa na ndoa ya baraka. Lakini kizazi chako kitapitia hiyo neema. Kizazi chako kitapitia hiyo neema. Kizazi chako kitapitia hiyo neema. Kizazi chako kitapitia neema. Endelea kuzama kuomba, kuomba, kuomba kwa ajili ya kizazi chako. Ratapakata. Weka mpaka, weka mpaka. Baba, tunatengeneza mpaka. Baba, tunatengeneza mpaka. Baba, tunatengeneza mpaka. Baba, tunatengeneza. Baba, tunaweka mpaka. Baba, tunaweka mpaka. Yakaparada. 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 Kuna watu wanaelewa, wana hasira kama mimi, wengine wana hasira zaidi yangu. Ratapakata. Yakaparada. Ratapakata. Yakatara makuria. Ratatata. Yapakuria maria. Haya ni majira ya kuweka mpaka, kuweka mpaka. Yakatosaikata. Ratapakata. Endelea kuomba mpaka kule nyuma. Endelea kuweka mpaka, maanisha. Ratapanana. Rakotepeka. Yapatapanaka. Ni kweli leo unahangaika, lakini leo kizazi chako kisihangaike. Baba, tunatengeneza. Ninakuombea ile biashara, ninaiombea ile biashara yako. Rapoya baba, rapoya baba, yatapanago, yatenemekoria, rapapanaba, yantopeleria, yakatarabakoria, yaposhadaba, yamobekoria baba, yapokoria basaya, yakatora baba, yabasanama. Ninakushangaa umenyamaza. Hebu jiombee kwa Mungu, jiombee kwa Mungu. Rantesia kata.
Endelea kumwita Mungu. Nakupa dakika za kuomba, nakupa dakika za kuomba, nakupa dakika za kuomba. Hili sio la kuombewa. Wale wa maombi maalum mtakutana nao ofisini. Kuna vitu vinashughulika kwenye familia, ni kama minyororo, minyororo imekuwa ni kama nila, ni kama nila imekuwa ukoo mpaka ukoo Gen Z, imekuwa kama nila, imekuwa kama nila. Ninasikia hicho kitu. Kuna vitu kwenye familia imekuwa kama nila, imekuwa kama nila. Yaani babu ilikuwa hivyo hivyo, Afrika hivyo tunahitaji. Au utakutana nao muda unitoshi hapa, au utakutana nao utakuwa ofisini baada ya ibada hii. Arima sai kataya yante ni mesia reko shikata. Ni wewe kuamua leo. Amua kwa ajili ya familia yako, amua kwa ajili ya familia, amua kwa ajili ya kizazi chako, amua kwa ajili ya kizazi chako. Amua kijana mwenzangu, amua kijana mwenzangu, amua kwa ajili ya kizazi. Amua leo kukubali kulipa gharama. Amua leo kwa ajili ya kizazi, kubali kulipa gharama leo.
Kuitwa